Na vitega uchumi kidogo kidogo vitatoa ruksa hata kwa wazazi kuwaruhusu vijana wengine wengi kufanya hizi sanaa, kwa sababu sanaa zinaenda zina mwisho wake. Utaimba leo, kuna kesho huwezi tena kuimba. Utaigiza kama sini za mwanzo ulikuwa Sister Du, utapozeeka, itabidi uigize mama tena, kwa chati inaenda inapungua. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivi inakusaidia kesho na kesho kukutetea. Nashukuru sana anti, tunakushukuru kutualika na asante sana. Harmonize, Mwarabu yupo pale. Kiukweli movie nimependa, sio mnafiki, na ina katika moja kitu ambacho nilikuwa nasubiria sana kuona kwamba ina short film ya dakika 20 na kitu gani ambacho mtu ondoka nikipende. Lakini nilipokuwa naangalia the more muda zilikuwa inaonyesha kama wazazi wetu wanakutana na vitu vingi sana sana, wanapitia vitu vingi sana ambavyo kwa mtazamo mdogo unaweza usivione. Na ukiangalia short film inaonyesha kwamba matatizo mengine mengi yanasababishwa aidha na ndugu au sisi watoto. Tunatengeneza mama zetu vizingiti, yani hapo jikuta mama anapitia vitu vingi. Lakini pia nimpongeze Official Lukamba kwa sababu amefanya guiding mule. Lukamba, poa mzee.
Okay, mi naona twende kumaliza hili na tuelekee sehemu nyingine, kwa sababu leo tukitoka hapa bado tunaendelea, tunalala kesho au Jumanne asubuhi tunaelekea kwa Mbosso. Kwa hiyo mwisho naomba nimalizie kwamba nashukuru sana kwa kampuni yangu nzima na wale wote ambao nimeshiriki nao mle ndani. Kiukweli wamekuwa ni watu ambao wananiunga mkono, wananisupport kwa njia moja au nyingine, kiasi kwamba najiona kwamba ni mkubwa kushinda hivi nilivyo. Nashukuru Cream Entertainment, nashukuru director wangu Romy 3D, nashukuru washiriki wote ambao tumeshiriki mle. Sio rahisi kuanza kutaja mmoja baada ya mwingine, lakini naona pale mmeona majina. Naweza kusema kwamba nawapenda sana na tuonane next time.
Na ukitumiwa yaani ukitumiwa hizo picha.
Wile mambo vipi?